For keeping it KUTV. Nakwambia leo nimejipata kwa spotlight. Mara Naija, some West African moves kidogo kidogo najipata kwa dance crew. My friends, my producers are setting me up, but as always kama girl shell lazima ni represent. Well, this is Josay. Ah, si ndio nimesema jina yako right?
Boy wa mtaa.
Si ndio boy wa mtaa, aka ama Elias nini nini, all those things.
Eh. Eh.
Alafu nataka kupatia dancers wako mic. So watakubali kuongea na mimi?
Eh, kabisa.
Yeah. Sababu we have to support artists na people who are dancing for them. Let's start by saying maybe kuna mtu ana watch anashangaa, hey, umse ako na moves nini nini. Let's start by saying last year before he started performing, si ndio? Before he started singing, being an independent solo artist, he was Willy Possessed dancer.
True.
Na unaona vile anachocha tu design ya Pose mse.
Yeah.
Okay, maybe we can start by you introducing yourself to you, our friends. On that camera, I guess that is your camera, this is my camera. We can start by introducing yourself, then your dancers will also introduce themselves because I see they're dancing for passion. Passion, purpose, yeah.
Yo, what's up, my people? It's your boy Josay, aka Boy wa Mtaa, all the way from 1960, all the way from KU Massive. Bang, bang, bang.
Then we can go to the dancers. Mtuambie jina zenu, alafu your passion for dancing. Kidogo kidogo tu, as we start the show.
So mi naitwa Dindi. Basically, sisi ni dancers wa Josay. We're also professional dancers. We have this academy in town. Inaitwa Passion for Purpose Dance Academy. Open for any dancer, whether unajua kudance ama hujui, it's a place to learn. So actually kesho na Sunday tuko na workshop, dance workshop. Saturday we'll be hosting Jabidi, Sunday we'll be hosting Timeless Noel.
Utakam, si ndio?
Mtakam.
Ah,
I'll pass by. Yeah, tomorrow I'm going to pass by.
sawa, sawa.
Ndio hiyo sasa. So any dancer, whether una uko willing kulearn ama already unajua and you want some more knowledge, unaweza kuja.
And here, yeah.
So mi naitwa Malon Flema, mimi ni dancer wa Josay. Passion for Purpose, naweza ongelea tu kitu kiasi, amesahau kusema venue. So tuko located along Ronald Ngala, opposite Posta, rooftop hapo.
Oh.
Yeah.
Hey, rooftop. Yeah, I think I'm going to be passing by tomorrow. Mtatuambia time tukimaliza, but right about now, we're starting off the interview with Josay Flamers. One thing I appreciate about artists, this is what I tell to all my artists when you want to kuja. If you're an artist, you can sing and you can also perform. Then I have a thing for you, like definitely. I mean, I could support nakuwa number one fan because at the end of the day, it's not about just music. It's not about singing. It's also about entertainment. It's also about, because you can entertain someone and that is how they know Christ, right? The people are drawing you about gospel music, nini, nini.
Eh, ukweli kabisa.
Kwanza utuambie that and also some bit of singing gospel and your genre of music.
Ukweli.
Raga, raga, inaitwa raga?
Inaitwa street gospel.
Street gospel.
Eh.
Atuambie to just explain everything to us.
So mi naweza sema kind ya music yenye nadu ni ya kujiexpress mbaya sana. Mi ni boy mwenye niko mtaani, niko kwa ground na wale mavijana wenye wanapotea, wengine wanaibia watu, mi nimeibia watu, unaona. So nikikuja nakuja kuongea kitu yenye iko kwa heart, una get. So na mimi motivate wasee wengi, maboy huko mtaani tukipatana nao wananiambia, "Hey boy, ile ngoma yako inaitwa Hustle, hey, ilinitouch sana. Sana jua jamaa yenyewe amesikiza hiyo ngoma na hapo wenyewe nimespeak word, yenyewe hapo kuna ministry. Kama amesikiza amesikia, kuna mahali nimetaja God, kuna mahali nimeongelea God."
Thank you so much for talking about ministry, because usually there's usually a gray area between music, ministry, and also what artists in the gospel industry should be doing, because at the end of the day, if you do something, you end up being judged. So, kama gospel artist, umejipata in such challenges like, no, Josay, you're not supposed to be doing that stuff of things if you're in the gospel industry, that type of dance and all that.
Ukweli kabisa. So kumekuwa na hizo issues Josay, vile unakaa secular artist, but mimi naweza sema hakuna vile unaweza kaa mtu una get, hakuna vile unaweza jua, don't judge a book by its cover. Mi ni pasi, mi na preach ya maboy pale mtaani, una get. Mi nakaa na maboys na wagroisha kiumind vile wanafaa kufikiria about life. So ukiangalia hivi dread zangu wenyewe ni judge, yenyewe inakuwa tricky, but mimi hu speak kwa wale wasenye naweza wafikia. Unajua kuna ule msee mwenye ako na block kwa life yake yenye huwezi mfikia. So mi hupreach wasenye mi huwafikia na crowd yangu imekuwa ikigrow. So nashukuru God ati most of the Kenyans, watu wa Kenya, wanakubali kitu yenye wase wanawaimbia.
Oh, That is beautiful. And right about now, Nitspin, uko na mic na uko na swali. I'm so sure. Nimeona vile unatuangalia, wacha nikupatie chance saa hii uongee na msanii wa gospel.
Hapana, nilikuwa namsikiza sana, eh.
Aha.
I think ni kitu poa pia msanii. Wewe umeokoka ama umeokoka, eh?
Ah, mi nimeokoka.
Kuna wasanii hawasemi wameokoka, lakini zile matendo yao inatuambia hawajaokoka.
Kweli.
But now I think hiyo pia sio sisi kujudge, but sijui kama ushai meet wasee wenye wako into labda probably wizi ama drugs ama nini, na ni wasanii bado, na uko na ndia wakisonga kama wasanii.
Kuna magenge hata unajua ni aje kwa hii music, mi nimekaa na Poze na Poze maybe anaweza kuwa ni artist mwenye watu wanambeba vi negative, but yeye ni bro yangu mbigi, amenifunza vitu mob. Haijalishi nitaka kwa industry nikisumbuaje, inajalisha nikitoka kwa industry nitatoka aje, una get? So wase wengi huu kama wanasumbua, so kakiumana wanakuwa waezi, na ni wengi maartist walikuwa wanaimba kitambo na sahii wanafanya mavijana nje vibaya, una get? So najua bado hiyo ina affect bado ministry yenye tuna try ku bring ya wasee wanaona maybe hawa ni kama tu wale, una get? But naamini ni purpose tu.
Na do you think unafikiria hiyo njia yako ya kutry ku reach out to my youth wenye wamepotea kidogo nini nini, unafikiria hiyo njia yako is the best way ya kupata ya kuwashika hao vijana, kuwaweka pamoja na kuwafanya wa change, ama lazima waende kwa church?
So mi na do street gospel. Mimi ukiangalia hata forum zenye nimeanza kudu sahii, utanipata niko na mavijana huko mtaani, huko kwa ghetto, huko ndani, unaona?
Huko Kayole kwetu huko.
Huko Kayole ndani, huko Miango huko utanipata huko Gedho, nikiingia ndani kwenda kubonga na maboys mtaani. Mimi sijakuja hapa hivi kuletea. Mimi ni street man, una get? Mimi si ati ni msee mwenye nataka kukua kwa classy house ndo niweze kuworship God. Pale mtaani kwa kibanda na kuchapia ni aje bro. Yenyewe hii kitu imekukimbiza sana, inakaa ni kama utaendelea. Wacha kiasi, una get? Kama piga hustle hapo hivyo ameshajua Mungu kidogo, kesho ni pastor.
Sawa sawa. Na kwa kidogo kidogo anze kupreach, eh? Now let's talk about the balance between you being an artist, you're also an entertainer. Let's talk about the balance of you being a dancer and also the balance of you being an artist. Sasa umeanza kuimba. Previously, you were dancing, you were doing more of dancing, but right about now, umeanza kuwa solo artist. How is the journey? How is everything coming along?
Journey imekuwa poa, nashukuru God. Nimekuwa student na bado artist at the same time, na bado nilikuwa dancer. So unaweza pata most times time yenye si uko chuo, time yenye sikuwa chuo nilikuwa na spend time yangu mob nikidance. So sasa hii na spend time yangu nikidance na nikido music. So unapata yani niko so occupied, nashukuru God. Na nashukuru God for this fine amenifikisha. Nimekuwa noticed na wasee wa great. Mimi nilikuwa nafanya ngoma ya ghetto, yani mimi sikuwa nafanya ati ngoma yenye inafaa yani sikuwa nafanya ngoma yenye ilienda vile ilienda, una get? Nilipata niko nominated Groove Awards kama new male artist of the year. Nikapata nimepata Extreme Awards kama song yangu imepata Extreme Awards. So mimi nashukuru God, yani yeye ndiye anani magnify yani.
Yeah, speaking of dancing, let me not sideline your dancers because tumeongelea dance na also ministry. Unaweza tuambia like the balance between dance, unasema yeye aongee. It's okay, you can tell us the balance between dance and ministry. Na unaona ni kama you're achieving something through reaching to the youth, kuambia about ministry through dance.
Okay, naweza sema kubalance, yes ni kazi, but tunajua venye tunafanya. Like most tunapanga time ya zoezi, mo inakuanga mo jioni, usiku, and then time ya ministry tunaweza fanya mchana. Like tunaweza enda ghetto moja, tuseme tuende Kayole, tuende Kibera, tubonge tu na maboys na wasee. Na pia tugroishe madansa wengine, tunaweza weka flash mob place, wesenye watakam, tunawadansisha, tunawafunza moves, and then pia wanakam kwa hall yetu tunawatrainisha. Yeah, as in wakuwe tu better.
Oh, that is so beautiful. So let's talk about your works. Kuna Hustle, kuna Wainame na Niko Rieng. Eh? Mimi nimependa hiyo hustle because you're all about moolah, all about money. Na kusikia maybe some gospel music na talk about blessings and also hustling. I love that. So let's talk about Hustle for starters. How was it coming up with the song? What inspired you into writing the song and also like making the song? Yeah.
Hustle ilikuwa my first song kwa management. Nilikuwa nimetoka kufanya Niko Rieng remix na Diddyman na DJ Raf, and hiyo day ya shoot kukakuwa na vitu zime happen, nika meet manager wangu that day. So vile nilimeet na yeye alikuwa ready kuinvest kwangu vibaya sana, na alikuwa ready tufanye project. Already nilikuwa na idea ilikuwa kwa studio, na hiyo ndio ilikuwa Hustle. Hiyo ilikuwa by the way ngoma niliimba kitambo, ile time niliacha kuiba hivi. Naweza kumbuka ile time niliacha kuwa mwizi ndo niliimba, na nilikuwa maboy wenye kwa mtaa.
Na try kuwa convince, hey, yenyewe bado kuna kitu ingine unaweza fanya apart from hiyo, una get? Juu unajua inakuanga ni hiyo, mtu anajua ni hiyo, lakini na try kuwa show tu, yani ilikuwa ministry but ili reach wase wengi pia, ilikuwa kila msemo, so ilikuwa ni kitu through yangu juu bado hiyo ndio ilinipatia nomination ya Groove Awards.
Oh, that is so beautiful. Alafu Wainame, how did it even come about?
Wainame ilikuwa ni my first studio session. Tulienda na huyo msanii anaitwa Dogo Slim, tuko signed na yeye, my brother. Tukaenda na yeye studio that night, tulikuwa tu record another. Unfortunately kufika huko mood ilikuwa different, producer alikuwa na mood different, akaunda vibe na tukaanza kuspeak kwa hiyo vibe. Nadhani hiyo vibe ilikuwa na ministry mob sana juu enyewe tulikata kila mtu alituambia hapana, toa hii hook haikai poa, una get, lakini tunawaambia yenyewe hii ndio kitu yenyewe tumefeel ni vibe iko kwa heart. Imekuwa ngoma ya kwanza, imetupatia platform mob, imetupeleka places mob.
Thank you so much. Because of time, maybe perhaps you tell us, you give us a parting shot. Alafu you can also be telling us where you can be getting you on social media, like all your social media platforms. Ongelesha kijana mwana kuwatch pale home. If someone here at Annex is listening to you pia, muongeleshe, then tuambie tukupate wapi on social media.
Mi naitwa Josay Boy wa Mtaa ama Josay Flamer. Unaweza niget YouTube @JosayFlamer ama Golden Hour Production, hiyo ndio label yenye imenisign. Unaweza nipata Instagram @Josay_boy_wa_mtaa on every platform, Facebook, Twitter, Instagram, unaweza nipata hapo. Naweza taka kuambia maboy wako mtaani, mi siambii mtu ajikazie, siambii mtu sijui akae maisha gani, nakwambia tu uangalie 5 years from now, angalia ule God mwenye anakupatia hiyo mkate kila siku, give thanks, peace.
So right about now, how about you take us off? DJ Needs Spin on the ones and twos. Utuperformie kiasi, then that's it. Thank you so